Simba wamemaliza msimu kwa mechi za nyumbani za ligi ya NBC Tanzania Bara kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mechi maalum ya kumwaga Serge Pascal Wawa ambaye Chuma Baraka Hudson Mpenja alimpachika jina la Sultan. Leo atatuambia ilikuwaje akampa jina hilo, kwa nini, na atamzungumzia walau kwa kifupi performance ambayo imekuwa ya kiwango cha juu kutoka kwa Pape Ousmane Sakho ambaye ukiangalia kila kwenye namba au kwenye nafasi kama alikuwa anaonekana hivi na mengine mengi. Yeye ndo alikuwepo kwenye chumba cha matangazo leo kupitia Azam Sports 1 HD ya Azam TV, matangazo ya lugha ya Kiswahili. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii Mpenja TV inapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi binafsi maarufu kama bodyguard, unaweza kuwaona na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Lokago, hawa bwana ndio mabingwa kuweza kusafirisha mizigo kutokea China na kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo wanakuletea mzigo wako kwa wakati na kwa usalama. Vile vile Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi bwana, mabati, misumari, rangi, tiles kule Mbeya inaitwa malumalu hiyo, na wao wanapatikana eneo la Buguruni Chama, Dar es Salaam. Na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kwenye akaunti ya kampuni, na ndani ya miezi 3 ukikamilisha unapewa mzigo wako bwana, na baada ya hapo usafiri ni bure kabisa. Chuma, habari za wakati huu?
Niko vizuri kabisa Bwana Oscar Nixon Nkembo.
Uko imara kama chuma?
Unajua watu wanajua kama Msafwa. Hawajui eh?
Inawezekana hawajui.
Msafwa, unajua Safwa ni wajanja wajanja sana. Niko vizuri sana bwana, niko vizuri na namshukuru Mungu. Ligi ndio inaishaishia. Utamu unakolea, wakati ndio kumesha kucha. Watu wanachechemaa, watu wanacheza mpira mkubwa. Ndio hivyo, ligi iko magharibi, mechi mbili zimesalia kwa kila timu. Yaani kama NBC Premier League inakaribia kuwa bye bye msimu 2021-22, but ligi imekuwa nzuri sana ise mwishoni mwishoni huku.
Na Baraka Hudson Mpenja, leo ilikuwa ni mechi ambayo Simba wameitumia kumwaga pia Serge Pascal Wawa ambaye wewe ulimuita Sultan. Kidogo natamani kufahamu kwanza ilikuwaje ukamuita Sultan?
Unajua Sultan jina hili limeibuka wakati wa tamthilia moja nzuri sana. Ilikuwa inaruka Azam 2 katika kisimbuzi cha Azam TV. Ilikuwa inaitwa hivyo hivyo Sultan. Sasa main character wa ile tamthilia alikuwa ni Sultan Suleiman Khan. Katika zile tawala za Ottoman kule kwa Waturuki kule, alikuwa ni moja kati ya viongozi ambao walirithi. Unajua usultani ule ufalme una urithi kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo Sultan Suleiman Khan alikuwa ni moja kati ya watawala wa Ottoman Empire. Na wajihi wake au kimwangalia mtazamo wake alikuwa ana mandevu mengi sana. Yeye alikuwa yeye Sultani Suleiman Khan na waziri mkuu wake alikuwa ni Ibrahim Pasha Paligari. Walikuwa ni watu hatari sana. Unajua ile movie ilikuwa ni kali mno na mimi nilikuwa naifuatilia na nilikuwa naipenda sana. Ilikuwa na vihendo akina Hürrem Sultana, akina Hadija Sultana, akina Mahidevran. Wale wanaofuatilia mambo ya tamthilia zinazowekwa sauti ya Kiswahili dubbing pale Azam TV, Azam 2 hususan, wanajua hii movie ilikuwa ni kali, iliteka nchi, unajua kila mtu alikuwa Sultani Sultani. Sasa ile mindevu ya Sultani Suleiman Khan ambaye alikuwa ni mfalme ilikuwa iko kama wawa vile, lakini yeye Sultani ilikuwa ni nyingi sana. Kwa kutokana na Sultani wawa, yani wawa kufuga zile ndevu nyingi hivi, mandevu mengi, nikasema huyu ana ndevu kama Sultani Suleiman Khan kwenye movie ama tamthilia ile ya Sultan. Kwa kuanzia pale ndo nikawa namuita Serge Pascal Wawa Sultan, kwa maana zile ndevu kama Sultan Suleiman Khan kwenye tamthilia ya Sultani. Kwa hiyo halikuwa na maana yoyote zaidi ya hiyo. Lakini kwa nini Sultani? Nikahusisha pia na nafasi anayocheza kwamba ni mfalme katika sehemu ya ulinzi, defense line. Serge Pascal Wawa ni top defender. Kwa hiyo ni kama Sultan, mfalme katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo kulinganisha na Kazi yake anayoifanya, performance yake na mandevu yake yale kama Sultani, kawa anamuita Serge Pascal Wawa Sultani, kama ule muhusika wa tamthilia ya Sultani.
Mimi ni miongoni mwa watu walioingia chaka, nilikuwa nafikiria Sultani Said Said yule.
Hapana, sio yule yule wa Zanzibar. Hapana, hapana, haikuhusiana kabisa kabisa. Ilikuwa imetoka tu kwenye ile movie ya ile tamthilia ya Sultani, ilikuwa ni series kali sana rushwa Azam 2. Ndio hiyo nilichukua, ni ndevu tu zile kama Sultani Suleiman.
Na leo Simba wamemwaga rasmi. Unadhani Simba itamisi?
Katika timu zote alizopita kwa kiwango bora sana, na bahati mbaya sana sana sana, wanasema umri unavyozidi kusogea maarifa yanapungua, kasi inapungua, na pengine mahitaji yanakuwa ni makubwa kuliko uwezo wako. Unajua ukiwa goalkeeper kwa mfano, wanasema unavyozidi kuwa mzee ndivyo, ama umri unavyosogea ndivyo unavyozidi kuwa mcharo, unavyozidi kuwa mtamu. Ukiangalia watu kama kina Gigi Buffon amedaka akiwa na 40 years. Yani kila mtu anasema yes, huyu ni mtu akina Samuel Hadari yule wa Misri. Walivyokuwa wanazidi kuwa wakubwa ndivyo wanavyozidi kuwa na uwezo mkubwa, experience kubwa ya goalkeeper inatokana na umri pia. Lakini nafasi za ndani unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo umri unavyozidi kusogea ndivyo mahitaji yanavyozidi kukutupa. Kwa hiyo Serge Pascal Wawa namba za umri wake zimekuwa ni kubwa, kwa hiyo kasi yake, maarifa yake yanazidi kupungua, lakini quality yake imekuwa ni kubwa toka wakati ule anacheza ASEC Mimosas, akitoka kama kijana mdogo, akitoka timu ya vijana, alienda kule El Merreikh ya Khartoum Sudan, performance yake ilikuwa ni superb, fantastic. Anatoka kule akaja Azam Football Club, Azam dume unazungumzia, Azam ya uhakika kweli kweli, Azam ina watu, Azam brother inapiga mpira mkubwa sana. Ukiacha Azam ambayo imepitia changamoto kwa kipindi kirefu sasa. Serge Pascal Wawa alikuwa miongoni mwa top performer wa Azam Football Club. Akaondoka tena akarudi Sudan, baadaye akaja Simba Sports Club. Simba alisajili beki bora kabisa, beki ambaye amewapa kilicho bora katika misimu minne. Kwa hiyo anavyoondoka hivi sasa, farewell ya leo, ukiangalia mashabiki jukwaani walikuwa wamebeba mabango mengi ya thank you Pascal, thank you Sultan, ili yote ni ku appreciate kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na kiwango kisichopimika, kiwango bora na commitment yake ilikuwa ni bora. Lakini kubwa ambalo mimi nilikuwa nalifurahia ni ile level kubwa ya discipline, nidhamu kubwa. Si mchezaji ambaye alikuwa mara nyingi yani si mchezaji ambaye alikuwa anaingia katika migogoro ya kinidhamu. Hata Madiola, nazungumzia Selemani Matola Veron, kaimu kocha mkuu ambaye kipara chake kile kikiangalia kama na kaupepo pepo fulani, Guardiola wanasema kuna vitu vingi vya kuviogopa ni pamoja duniani pamoja na Simba Matola iko nzuri sana. Kwa hiyo amemzungumzia kwamba alikuwa ni mtu mwenye discipline kubwa, yani nidhamu kubwa ya kiwango cha juu. Ukimwambia mazoezini yupo, ukimwambia twende camp mapema amefika. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajua kazi yake. So Simba anampoteza mtu ambaye alikuwa na quality kubwa, lakini wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na insha. Nafikiri wakati wake wa kuondoka Simba umefika, na sisi wote wana michezo wasema goodbye Serge Pascal Wawa, lakini ligi ya Tanzania inampoteza mtu ambaye ametumika kwa kiwango bora na imekuwa ni funzo kwa walinzi wengi na wana mengi ya kujifunza kwa Serge Pascal Wawa, kuanzia anavyo mark, kuanzia anavyo command timu kwenda juu na mipira yake mirefu ile. Wow, mchezaji mzuri sana anaondoka Tanzania.
Na leo niliona movements nyingi sana za Pape Ousmane Sakho na Peter Banda. Hivi zile movement touches zao wanavyokimbia huku na zina utamu wake kwenye kuzitangaza eh?
Unajua mtangazaji unatamani vitu vizuri vitokee uwanjani. Unapokuwa unasherehesha unatamani matukio makubwa ya kuvutia yatokee. Peter Banda Wonder Kid, wow, mchezaji mzuri sana ambaye ana talent kubwa. Nadhani Simba wana muda mrefu sana wa kufaidi matunda ya Peter Banda kama wataendelea kumwacha aendelee kuwepo.
Ni kijana mdogo mno ambaye ana ups and down. Wanasema ili mtu awe bora ni lazima pewe nafasi. Yaani mtu anapopata nafasi ndivyo anapopata nafasi ya kusahihisha makosa yake. Leo atakosea, kesho atapatia, kesho kutwa atapatia, kesho kutwa atakosea, hivyo. Umeelewa eh? Kwa hiyo Peter Banda ni mchezaji ambaye yupo katika process ya kukua, lakini talent hakuna doubt yoyote, kila mtu anasema yes, ana talent kubwa, na hata anavyocheza unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana vitu vingi uwanjani. Pape Sakho no doubt ni mchezaji wa quality kubwa na movement zao zinaburudisha. Unajua ni wafupi wafupi tu, ukiwaangalia uwanjani ni wadogo, wanacheza pasi, mtu anaachia, yani wanaufanya mpira uwe sex. Sio sex nyingine ile nyingine, no, ni sex yenye y mwishoni. Unajua ina maana tofauti kabisa. Kuna sex yenye S E X au vipi bwana? Lakini sex ninayozungumzia ni yenye y mwisho, ile ambayo inazungumzia attraction, beautiness katika jambo au vipi bwana? Kwa hiyo wale wanacheza mpira uonekane mzuri, uburudishe, wanamwagilia moyo kwa mashabiki. Lakini hata mimi mtangazaji ninapotangaza, I do enjoy ile beautiful football. Simba anavyocheza mpira mzuri, Mtibwa anavyocheza mpira mzuri, you enjoy to commentate beautiful football. Lakini wakija Yanga na wenyewe wanacheza beautiful football, very fantastic match, very fantastic display Yanga wanacheza. Ukiona zinavyogongwa sambusa, biriani nini, you enjoy, you feel like wow, huu mpira uendelee. Dakika ukiangalia kwenye scoreboard unaona imefikaje 70 mara 90, hii hapa Mbimba, kipenga pipi, mpira umekwisha. Lakini Sakho ni hatari brother. Kijana anajua sana pia. Kanikumbusha wenzangu Oscar, waulize watu. Wakati nacheza nilikuwa ni winga teleza. Hatari, Zidane Ombea. Yaani ile Sakho mara mbili. Wa, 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 nimeingia ndani, nimeweka kule. Anakotagia kuku nimeweka juu. Anakokaa njiwa watu au ni hivi, lakini sasa hivi natangaza boli tu bwana.
Na wanasema ukiangalia namna ambavyo ile squad Seleman Matola ameitengeneza leo, kama vile kuna Simba mpya anajaribu kuijenga, vijana wengi, Mwanuke, baadaye amekuja kuingia kina Yusuf Muhilu. Unaiona Simba ya namna gani msimu ujao?
Kwanza najua kwamba Selemani Matola ataendelea kuwa kocha msaidizi msimu ujao. Hawezi kuwa kocha mkuu wa Simba kwa sababu nadhani hata wao wanajua kwamba ana muda mrefu zaidi wa kuendelea kujifunza. Ni legend wa Simba, ni icon ya Simba. Veron, kwa sisi ambao kidogo umri umesogea tofauti na wewe Oscar, kijana wa juzi. Unajua mimi nimemtazama Matola Selemani Abdallah Matola Veron akicheza mpira akiwa nahodha wa Simba, kiungo, mpaka anakwenda kule Super Sport United Afrika Kusini, miongoni mwa midfielders bora kabisa kuwahi kucheza soka la Tanzania, na ameshinda makombe mengi akiwa Simba. So ni icon ya Simba. Unavyozungumza Matola unazungumza Simba. Kwa hiyo ana muda mrefu wa kujifunza na kuendelea kugain experience kutoka wapi? Kwanza kwa kusoma, kwa maana makaratasi, kuna kozi nyingi za CAF, na bila shaka ataendelea kuimprove katika eneo lake la taaluma ya kwa maana ya makaratasi, vyeti. Alikuwa na lesson C Matola. Sasa hivi nafikiri amepata B, atakiwa apate lesson A, lakini pia huko mbele natamani kumuona anapata ile CAF Pro license, ile professional license ya CAF, kwa sababu pamoja na kwamba hakuwa na elimu kubwa zaidi ya ukocha, vipi timu anayofundisha unaionaje?
Hatari.
Sio Simba Sports Club. Tazama Lipuli ya Selemani Matola, tazama Polisi Tanzania ya Selemani Matola, ambazo huko kote kuna muda alikuwa anakuwa ni kocha mkuu kwenye vitendo, lakini kwenye makaratasi anakuwa ni kocha msaidizi kwa sababu hakuwa na qualification. Wakati ule nafikiri alikuwa na lesson C au vipi bwana eh? Akaongeza akawa na B au vipi? Lakini timu zote anazofundisha Selemani Matola, hata ile Geita Gold wakati ule ikiwa daraja ya kwanza alikuwa kocha Selemani Matola, ni balaa. Ni timu zake zina, anapenda mpira wa kucheza, ndio maana nakwambia anakaa upepo Guardiola ndani yake. Anapenda wachezaji wafunguke, wawe free kucheza mpira. Ndio maana timu yote ya Matola inacheza, inagonga sana, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda timu yake icheze mpira. Angalia Simba ya Matola katika mechi tatu akiwa ni interim coach ama kocha mkuu wa muda, wanaupiga mwingi kweli kweli. Kuna watu wanatamani ligi ingeanza upya, lakini wanakumbuka shuka Ni saa 12 asubuhi, wanatakiwa ende kazini. Lakini kiukweli ni kwamba Simba hii ambayo inacheza sasa hivi kama ulivyoniuliza, naiona Simba ambayo inaweza ikawa na ushindani mzuri sana. I bet itakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitaingia kwenye ukaribu wa kuwania ubingwa kama kawaida. Unajua mpira wa Tanzania Giant wanabaki kuwa Simba, amu Yanga, Simba, Azam. Mara zote yani wa kwanza, wa pili, wa tatu wamebaki hapo. Wachache ambao angalau wanachuana pale, lakini hawa watatu wameendelea kuwa ni Giant Club katika nafasi tatu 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 za juu. Kwa hiyo Simba ya msimu ujao I hope itakuwa ni Simba nzuri, na nimejaribu kufuatilia kama mwandishi wa habari, kuna movement nyingi wanazifanya kutafuta wachezaji wa ndani, wachezaji wa nje. Oh, hopefully wataiboresha timu yao. Kwa hiyo ukiwa na Simba bora ukawa na Yanga dume, Simba bora Yanga dume. Unajua Yanga ni dume, Yanga bora sana msimu, wamekuwa na kila kitu uwanjani. Kama ni kuongeza wachezaji ni wachache wataongeza, hawezi kuzidi wachezaji watano I hope. Naamini wanaweza kawa wachezaji wanne au watano kwa sababu tayari wamekuwa na kikosi imara sana. Kwa hiyo wakitani msimu ujao Simba ikawa bora, Yanga ikawa dume na Azam nao wakaimprove ligi inayokuja msimu ujao. Maana hapo kwanza ni check. Naamini itakuwa ni ligi ngumu sana ambayo tutapata bingwa kwa utamu sana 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 sana.
Na la mwisho hili sasa, kuna magoli huwa yanachanganya. Kile chuma cha pili vipi? Umetangazaje?
Unajua kwanza wakati mpira unachezwa na Peter Banda kwenda golini, ilikuwa ni kama anajaribu kutafuta far post, lakini tayari positioning ya Shabani Kado ilikuwa ni sahihi. Ule mpira Kado aliucheza, so wakati imechezwa Kado anaucheza, mimi nilidhani ile move imeshakufa kwa sababu tayari Kado anakwenda kuucheza mpira. Ghafla mpira umeporochoka, Kado anakwenda kupambana kuuchukua. Sasa as a commentator kwenye movement kama ile, manake kuna move ya kwanza ya Banda amepiga ambayo utakwenda Peter Banda, lakini Kado akishadaka mpira manake move na assume imeshakufa, lakini inakuja kwa goli. So ilikisha kuwa goli, yani kama vile mpira umevuka mstari au hujavuka, ni lazima as commentator uchungulie kwa line 2 kule kwanza au line 1. Sasa wale kwa line 2, yani Balama amesimama au ameondoka, maana akiondoka bendera chini akiwa na move kwenda kati ni goli. Sasa yule refa wa kati ni lazima mtazame line 2, maana ndo anaona goal line. Kwa Balama yeye akasema mpira umeshavuka, na kuja kumtazama Arajiga ameshaweka kati. Kwa kabidi sasa nianze kuchanganya. Kwanza nilicheka kwanza Maana kwanza nilicheka. Nilivyocheka nikasema referee anasema ni goal. Kwa hiyo pale nikaanza kusimulia moment ya goli, kuanza kuibuild sasa upya kwa sababu tayari ilikuwa ina controversy ndani yake. Wakati naendelea kusimulia, wachezaji wa Mtibwa wanakwenda kumfuata referee, so lazima nibaki na wachezaji kwamba wanamfuata line 2, wanalalamika nini na nini, wanaharidhishwa hivyo na nini, lakini zote hizo nazisimulia katika high pitch kwa sababu tayari ni moment ya goli. Lakini mwisho wa siku watu wanarudi kati, na ukisikiliza bwana unaweza au nikusikilizishie bwana. Ngoja tafuta simu yangu bwana.
Muhimu sana. Acha tusikize.
Wewe kutafutie goli bwana Oscar, ujue mambo ya jinsi yalivyokuwa.
Manake hatari.
Natafute goli. Mbona soma message bwana? Soma message bwana, utaona shemeji yako anasema nimekumisi my darling, nimekumisi kipenzi. Unajua bitatu bwana.
Hatari. Shemeji yangu mtu wa maana.
Kipenzi bwana anaweza kaambia Oscar vipi bwana? Oscar vipi bwana?
Niko madhubuti, niko imara.
Sasa nataka sasa Mlingo ananipata, lakini goli la pili la Simba Sports. Hii goli la Sakho.
Gadiel Michael ana control mali vizuri kabisa.
Hii kwa Sakho.
Pape Sakho,
Ila Sakho bwana. Da.
Pape Osman anaiomba tena Pape Sakho.
Sakho je chuma hicho.
What a player!
Wewe ukuniuliza hili bwana. Uliza goli la pili. Ngoja nikutafutie bwana. Bwana Oscar bwana. Goli la pili hili bwana ilikuwa na nani? Lakini by the way Kado nafikiri anajutia.
Kwa sababu kado bwana ile hapa.
Fundi wa kandanda anamwekea sasa.
Umeona?
Banda anapambana, Peter Banda na Oscar.
Umeona? Hapo imeshakuwa kona.
Ni mpole sana lakini anachapa kazi.
Alikuwa na Oscar Masai hapo. Sasa sikiliza hapo.
Peter Banda anajaribu kuizungusha golo. Cheza! Kadi mwamuzi asemaje?
Hapo move imetoka.
Oh! Refa anasema ni goal. Lines wamesha move kwamba ni goal la pili kwa Simba, wanakataa. Mtibwa Sugar. Peter Banda alinyunyiza mpira kutafuta far post. Kama anasema mpira ukuvuka goal line.
Umeona hapo nilivyoamka?
Hatari.
Kwa sababu Peter Banda ananyunyiza ndani kama oh, nikajua move done. Kipa na udaka naanza chuma goli. So ikabidi nianze nikacheka maana hapo kwanza nikacheka. Ikabidi sasa nimwangalie line 2 amemove na refa anasema goli. Sasa from there inabidi uanze kusimulia moment. Sasa hapo ndo wanasema you can't beat experience. Yaani hapo ndo uzoefu wa mtangazaji unapokuja kwamba how you can tune kutoka katika dead move kwenda katika high moment. Au vipi bwana? Kwa hiyo ilikuwa ni goli fulani lenye lina controversy, lakini ilikuwa ni clear goal kabisa. Mimi nampa bravo line 2 Janti Balama kutoka Iringa. Aliona kwa usahihi sana ule mpira ulikuwa ushavuka mstari wa kati, so ilikuwa ni clear goal. Na wanasema waamuzi wakati mwingine wakikosea watu wanalalamikia, akipatia apongezwe. Kwa hiyo Janet mimi binafsi nampongeza, amefanya kazi nzuri sana kuweza kuclear kwamba ile ni goal, na amemsaidia sana center referee Ahmed Arajiga. Hapo vipi?
Tuko vizuri chuma.
Gola Sakho zuri eh?
La Sakho la moto.
Goli tamu sana na Sakho bana. Afu wachezaji nafikiri wachezaji wanaocheza sehemu ya kiungo na ulinzi kuna assignment huwa hawafanyi. Goli kama hilo unajua Sakho la anaingia ndani na anaiomba tena. Kwani mechi na hiyo ya Simba iliyopita au vipi? Sakho alifunga goli namna gani?
Kama hilo.
Aliingia, alikimbia, akaiomba, akawekewa, akaingia ndani akaweka. Hata Mbeya City kuna goli alifunga hivyo hivyo. Kwa hiyo Sakho ni mtu ambaye akishika mpira anakuja. Wewe si beki, anakuja. Wewe si unajua kucheza mpira bana? Wewe si unajua kucheza mpira? Basi nakuja tuoneshane uwezo. Kwa hiyo wakati anakuja anaangalia mwenzie yuko wapi. Lazima kipigwa 1 2 akiwekewa ndani, ana speed yule. Anakimbia ishaingia ndani. Yaani wewe paka uje uamke kwamba mpira uko kwenye nyavu. Ndio anachokifanya. Leo kachukua akaingia ndani akampa Kiba akaweka pasi ya maana kweli kweli. Saka kapita katikati ya watu kama mshale sha. Watu wanakuja kuamka hivi washika macho namna hii, chuma kimeenda kule pembeni, watu wanasubiri anyunyize. Shock. Mimi sikutegemea kama Sakho atakuja na staili ile. Nilidhani kama kawaida atafanya hivi. Siku ile unajua amekaa ule mnyunyizo mpya. Lakini leo nikajua huyu jamaa lazima atafanya mnyunyizo. Kaita wenzake, nikahisi kwamba kuna kitu kipya. Ndio maana hata kwenye kutangaza nikasema nahisi kuna kitu tofauti hapa. Umeona? Lakini kweli wakati mimi nafikiria vile, akaja kwenye akili yangu, akaja kuchapa fimbo kama akina Inonga, kama Wakongo. Ndio maana nikaambia amewaibia, amechukua hii kwa Wakongomani. Wakongo wana tabia ya kucheza ile style ya fimbo, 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 fimbo. Au vipi bwana? So ilikuwa ni fantastic, ni mchezaji mzuri mwenye kasi ambaye anakupa kitu bora zaidi.
Shukrani sana Baraka Adson.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante bwana.
Naam, huyu ni Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi, ambaye alikuwa akitangaza mchezo huu moja kwa moja. Ametupatia uzoefu kumbe kuna magumu bwana kwenye kutangaza soka kama tu kwenye shughuli nyingine yoyote. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo, na kumbuka tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi binafsi kwenye kampuni yako ama kama una safari pia waone, wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembe Lokago, hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania, na ukihitaji kusafirisha basi unaona mambo yako yanakuwa bomba kabisa. Tunao vile vile Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, na wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni, na ndani ya miezi mitatu ukikamilisha unakabidhiwa mzigo wako na gharama za usafiri, ama wanakupatia usafiri bure kabisa. Tunao vile vile Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali vya aina zote kama raba, viatu vya ofisini vile official, mambo yako yote yanakuwa yako bomba kweli kweli, na wao wanapatikana mtaa wa Msimbazi Kariakoo, jirani na Big Boni Shell. Tunao vile vile kumbuka Vunja Bei, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.